Wiki kama moja iliyopita, Zari The Bosslady alikanusha vikali baada ya blog moja ya huko nchini Uganda itwayo Mbu ilivyoweka picha na video akiwa na huyu jamaa aitwaye GK Choppa na kumwelezea kwamba ni mpenzi wake mpya, na alikanusha akacomment katika hizo picha akisema kwamba sio kweli, ni washikaji tu. Lakini tumeona siku za hivi karibuni ukaribu wa wawili hawa unaonesha kabisa kwamba sio urafiki unaoendelea bali ni wapenzi. Wamekuwa wakikumbatiana, kubusiana, na hizi hapa ni picha ambazo zimewekwa wiki hii ambazo zinaonyesha wakiwa wanazunguka pamoja kwenye mall pamoja, wameshikana mikono, na unaona kabisa kwamba kuna kitu kinaendelea hapa zaidi ya urafiki. Na sasa kuongeza zaidi kile ambacho tunahisi ni mahusiano ni kwamba Zari The Bosslady yupo Durban ambako amekwenda kukagua moja kati ya matawi ya chuo chake cha Brooklyn City College. Kwa hiyo amekwenda kule na ameongozana na huyu jamaa. Huyu jamaa anaonekana naye ni mtu mwenye pesa zake na nahisi ni Mganda. Sasa wamekwenda naye pamoja. Kuna hii hapa video ambayo ameishare leo ambayo inamuonesha akiwa na GK Choppa. Hapa wanaagana, na angalia jinsi ambavyo wanaagana kwa kuitana baby, lakini pia ile kiss ya kuagana na vitu kama hivyo.
Naye tolwayo.
Sigenda kulwayo baby.
Dakika mmeka?
30.
Nga mangi.
30.
Okay.
Okay baby, bye bye.
Bye.
Komewo mangu.
Kale.
So mambo kama haya ndiyo yanayotufanya tusiamini kile ambacho Zari anakitetea. Kumekuwepo na comments nyingi kutoka kwa watu mbalimbali kwamba pale ambapo Diamond Platnumz akiwa ama akisemekana kuwa katika mahusiano, basi from nowhere Zari huibuka na mwanaume, na ni kitu ambacho huwa anakifanya kwa wanavyodhani kama kushindana na Diamond Platnumz. Na hii ni kwa sababu hizi picha kuwa pamoja na GK Choppa kumeanza baada tu ya zile tetesi za kwamba Diamond ana uhusiano na Zuchu kuanza kuenea. Unadhani hilo ni kweli? Hebu niambie katika sehemu ya comment.